Yes, mambo vipi? Mimi ni Mbaga Chuma the Inter Informer. Kama bado huja subscribe Online Gossip, fanya kusubscribe hapo. Fanya hivyo kwa sababu ukifanya hivyo zile stories zote ambazo zinazo happen mitandaoni zinakuwa hazikupiti, na hata kama hujajiunga bando wiki nzima, ukija Online Gossip stories zote za wiki, za miezi, za miaka unazikuta hapa. Na leo tuko na story ya mtumishi wa Mungu, mama mchungaji Irene Uwoya. Irene Uwoya siku ya leo bwana amewacha watu midomo wazi kwa kauli yake ya kusema kwamba ameongea na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameongea naye. Watu wengi wameshangaa kwamba kulikoni, lakini pia kuna watu ambao wameungana naye kwa kusema hiyo kauli yake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya ameposti picha kama moyo unavuja damu hivi, alafu na kuandika caption inayosomeka hivi: moyo wangu unavuja damu leo, Mungu kaongea na mimi sana. Mungu anachukizwa sana na matendo yetu. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu ili tupate kuokolewa. Hivyo ilipasa tumwabudu na kutii, kwa kuwa yeye ndiyo njia na uzima. Yesu anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Tunapasa tumwabudu Mungu kwa moyo wote, kwa kuwa anatupenda sana. Ushawaza mtoto wako umemsomesha kwa jasho, umejinyima kwa ajili yake, kuna muda hata kula huwezi sababu yake. Mwisho unagundua hata shule alikuwa haendi, anakuja kukutukana au kukujibu au kukufanya atakavyo. Utajisikiaje na ulijua ni tegemeo lako? Ndivyo Mungu anavyochukia tukifanya dhambi tena za wazi kabisa, bila kujali na bila uoga. Mungu amechukizwa sana. Amesema tuangalie njia zetu na tuonyane ili hasira yake isiwe juu yetu, maana yanayokuja kwa wasiotii siwezi kueleza. Nimelia sana na nimeumia sana. Sisi ni wakosefu, tumrudie Mungu kabla hatujachelewa, maana muda ukifika hatutaweza kuvumilia hasira ya Mungu. Naomba tusome Wagalatia ya kwanza yote, ya pili yote na ya tatu yote. Nimeshindwa kulala bila kusema hili. Aminini nawaambia yatatimia. Tujitafakari. Mungu awabariki. Asubuhi njema. Ni posti ambayo mpaka sasa hivi ina likes 27.1, lakini ina comment 3,000 na watu wameshare 444. Sasa baada ya kuandika maneno ya aina hii, baadhi ya watu wamemuunga mkono na kusema aendelee kutoa neno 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 kuhamasisha watu wamrudie Mungu, yani kwamba wapo pamoja naye. Lakini kuna wengine ambao wamefanya jokes na kumwambia maneno mabaya. Sasa nataka nikusomea hapa baadhi ya comments za watu mbalimbali walio comments kwenye ukurasa wake pale baada ya kupost. Kuna yule anaitwa Fred Kiluswa anasema amen, barikiwa sana Irene Uwoya. Hidaya Jaidi anasema amini Mungu kwanza, mengine yatasubiri. Mashalavu amesema amen. Meroda Mtema amen. Ice Boy amen. Kuna anasema kwanza tambua Mungu hana mtoto. Kuna wewe anasema Mungu hana mtoto, dada futa kauli hiyo. Kuna wewe anasema muda utafika na kila goti litapigwa na kukiri Yesu ni Bwana, haleluya. Kuna anasema du, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kuna anasema kumekucha, sindano za utotoni zinaanza kufanya kazi. Kuna anasema amen, Mungu yu pamoja nawe. Kuna anasema hapo kwenye Mungu kuongea na wewe tukubaliane tu ni uongo, labda uwe umetumia lugha ya picha tu kuamanisha umesoma na kutafakari neno la Mungu na hivyo ukaamua kushare na sisi, lakini kusema Mungu kaongea na wewe ni uongo ulio wazi kabisa. Kuna wasema mnaobeza maandiko yake, hata hayo aliyosema mkasome yameainishwa. Wapo waliobeza na kudharau, bora kupita kimya kuliko kubeza imani ya mtu au neno la Mungu. Kuna wanasema kwanza kusema Mungu kaongea na wewe ni uongo, na ukishakuwa mwongo hata maneno yako na mashaka nayo, kutafuta umaarufu, wafuasi au pesa. Mungu haongei na binadamu, tengua kauli, ni hisia na fikra zako tu. Ma Irene naye kaanza kuongea na Mungu. Kuna siku Irene atafufua wafu, hii dunia ina maajabu yake. Kuna sema nchi ngumu sana hii. Kuna sema mama mchungaji amen. Kuna wasema tuombe na kujiombea rehema na neema.
Kila itwapo leo. So comments ni nyingi, wengi wakimbeza, wengine wakiungana na kauli aliyokuwa ameisema. Sasa mimi sina la kusema, nataka nikuachie wewe mtazamaji na msikilizaji wa Online Gossip, niambie maoni yako juu ya hichi alichokiongea Irene. Dondosha comment hapo kwenye comment section, alafu mimi baadaye nitazisoma. Mimi naitwa Mbagachuma the Inter Informer. Subscribe, like, comment na share kwa ndugu jamaa na marafiki.